Bwana, mambo vipi? Hii ni sauti kutoka Bin Films, anayeongea ni Billypro. Bwana, kama kawaida nimekuletea mtu mwingine tena. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ili vitu vingine na vizuri visiwe vinakupita, hakikisha una subscribe kwenye akaunti yangu ya Bin Films ili vitu vizuri visiwe vinakupita. Bana wewe, nimekuletea mtu mwingine tena. Sasa wale ambao walitamani kujua kiundani zaidi maisha ya Benly, ni mtu wa namna gani, alitokea wapi, ni anaishi wapi, hivyo tutajua leo kupitia Bin Films. Kwanza kabisa tunaomba kujua kwanza majina yako kiujumla.
Ya, majina yangu, yani jina langu halisi sio?
Yeah.
Mimi jina langu halisi naitwa Baraka Jacob Erasto. Ya, ila wengi wanafahamu kwa jina la Brighton.
Hilo Brighton mimi mbona sijawahi kulijua? Hem, tuelezee vizuri yani.
Brighton ni jina ambalo nilipewaga na mshikaji wangu mmoja hivi.
Aha, mshikaji.
Na mimi nikaamua kulitumia tu kwa sababu ni jina ambalo ni zuri by the way, alafu linaendana na umimi pia.
Bwana mpenzi mtazamaji, amesema wengi wanamtambua kwa jina la Brighton, lakini mimi hilo nilikuwa silijui. Sasa wote kwa ujumla tunataka kujua maisha ya Benly ni maisha ya namna gani. Sasa usikae mbali na hii TV, maisha yaende bie. Bro, watazamaji walitamani kujua Benly umezaliwa wapi na unaishi wapi kwa sasa hivi?
Mimi nimezaliwa Mwanza, mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega ndio nimezaliwa pale.
Kwa hiyo ni Msukuma wewe.
Ya, Msukuma pure kabisa.
Huyu Msukuma jamani. Sasa tunaomba kidogo uzungumze Kisukuma watu wajue kabisa huyu ni Msukuma mwenyewe.
Acha mchezo. Kisukuma ambacho mimi naweza kukizungumza sasa hivi. Kuna kama inagoma inakuja afu inakataa ije kwenye mfumo.
Huyu Msukuma wa mjini. Yaani huyu sio Msukuma mwenyewe, huyu wa mjini.
Mimi sio Msukuma mjini, Msukuma pure kabisa.
Msukuma pia unashindwa kuongea Kisukuma.
Asema sasa ngoja nikwambie Kisukuma, unajua mimi ni Msukuma lakini kwa nimetoka kitambo unajua. Alafu ukija mjini hapo watu ambao wa kuongea nao hiyo lugha ni wachache. Sio unaelewa? Sasa mwanangu utamtafuta nani umuongeleshe Kisukuma? Ni kitu ambacho hakiwezekani, sio unaelewa? Kwa hiyo lazima tu kwa namna moja ama nyingine ukishakaa muda mrefu hapo mjini lazima baadhi ya vitu visahau tu.
Yeah. Vitu vingine amesahau jamani. Kwa hiyo ni kawaida watu kama hawa wakishatoka vijijini wakija mjini wao wanasahau lugha zao, ila sio mbaya. Watazamaji wanatamani kujua Benly, yani ulianzaanzaje issue za sanaa hizi?
Issue za sanaa mimi rasmi nimeanza mwaka gani? I think mwaka juzi.
Mwaka juzi?
Yeah.
Sana sana mtu ambaye alifanya mpaka wewe Benly ukasema nina kipaji cha kuigiza, yani mtu ambaye alikuinspire, yani mpaka ukajua mwenyewe kweli mimi natakiwa kufanya kitu hiki, ni nani?
Ukizungumzia mtu mimi ambaye ameniinspire kwenye sanaa brother ni mdada fulani hivi. Mdada ambaye mdada huyu si nimzungumzie vipi, lakini ni mdada ambaye aliniinspire. Inspire kivipi? Ni mdada ambaye tulikuwa tunasoma naye chuo hiki kimoja.
Kimoja.
Yeah, na alikuwa mshikaji wangu sana. Sasa yule pale kwa gani kila tukikutana vile unajua kama makuzi. Sema mwanangu kama msanii wewe utatisha sana mwanangu, si unaelewa? Sasa mimi nikaa naichukua kama jokes, si unajua? Nikasizingatii sana. Sasa demu yani ananiambia vile. Sasa mimi kadri ya siku zinavyozidi kwenda akawa ananikumbushia kile kitu. Fanya bwana, ingia kwenye sanaa, fanya sanaa inakufit sana. Si unaelewa? Na moja ya vitu ambavyo mimi nilikuwa natamani kuja, nilikuwa na wish kuja kuvifanya. Nilikuwa natamani kuja kuwa mwanamitindo mmoja fulani hivi kubwa sana, si unaelewa? So nikaamua yawezekana ni kweli, unajua mtu mpaka anakuambia huwezi jua ameona nini ndani yako, si unaelewa? Sometimes Mungu anakutumia watu, si unaelewa, waje wa kuinspire kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kufanya kitu fulani, si unaelewa?
Yeah.
Sasa tukaenda tukaenda tukaenda, ikafika time sasa nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Mudi. Yule jamaa alikuwa anafahamiana na mtu fulani ambaye alikuwa anafanya mazoezi kwenye kundi fulani hivi, sitaweza kulitaja, si unaelewa?
Hamna shida.
Sasa akaniambia kweli mwanangu, fanya mwanangu, achokwambia huyu dada una fit sana kwa msanii. Sasa hivyo sasa ndo tukaanza kuingia mazoezi, nikawa naingia mazoezini nafundishwa na hivyo, ndo mtu ambaye aliniinspire mdada.
So nimpe big shout sana popote alipo, mimi namkubali. Kumbe nimefika hapa ni yeye. Sio mimi.
Unajua bro, Bin Films kiukweli ni channel ambayo haina ubaguzi. Yaani inatamani kila mtu aingie, na nafikiri ukimtaja huyo mdada jina lake itakuwa vizuri, hata alipo akisikia atajisikia vizuri. Kwa hiyo mtuambie anaitwa nani?
Acha mchezo kaka. Siwezi kumtaja ila nitabaki kuwa nampa maua yake kwa sababu ni mtu ambaye honesty, sijui aliona nini kwangu, ila shout sana popote alipo na namkubali by the way. So ila kumtaja siwezi.
Sasa yeye huko alipo anafanya sanaa au yeye aliona tu kitu ndani yako, lakini yeye sio mtu ambaye anafanya sanaa?
No, yeye hafanyi sanaa kabisa. Yeye hafanyi sanaa.
Sasa wakati ambao alikuwa amesha kuinspire na umeingia tayari kwenye sanaa, baada ya mafanikio ambayo umeyapata sasa, mazungumzo yenu yakoje kwa sasa? Yani ulimtafuta ukampa chochote kitu kwamba ulinifanya niwe mtu fulani, au imekuwaje mpaka sasa hivi, au mmeshapotezana?
Hapana, hatujapotezana. Hatujapotezana kabisa. Na naongea naye every day, tunawasiliana na mimi kitu chochote kitu ambacho nilikipata kwa mara ya kwanza nilimpa kama shukrani, unaelewa? Yeah, nilimpa kama shukrani na sijui nimwambie kitu gani kizuri, la mimi popote tu alipoendelea kunisupport, endelee kuniombea kwa Mungu, kwa sababu nikifanikiwa mimi nikafanikiwa yeye pia. Sina
Akifanikiwa huyu, huyo mdada akafanikiwa pia. Sasa mbona kama ina utata?
ina utata. Ina utata brother. Vision na malengo, kwa sababu bila yeye mimi nisingefika hapo, naelewa. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye mafanikio yangu kahusika kwa asilimia kubwa sana.
Basi mi naomba siku moja basi unikutanishe na huyo dada tufanye interview.
Usijali, nitamuuliza kama ikiwa tayari utakutana naye.
Basi akiwa tayari utanishtua.
Haina noma.
Sasa tuambie sasa, baada ya kuwa amekusaidia huyo sister kutoka maeneo ambayo ulikuwa hujui kama unaweza kwenda sehemu, ukaamua sasa kutafuta namna ya kuingia kwenye sanaa. Sasa mimi movie ya kwanza kukujua nimekujua kwa Wrong House. Sijawahi kuona movie nyingine ambayo umefanya na sijui kama ulishawahi kufanya. Ulikutana vipi na Chinga Media?
Chinga Media tulivyokutana ni long story kidogo. Chinga Media mimi nilikutana nao kupitia madam mmoja hivi ambaye alinikutanisha na Chinga Media.
Baada.
Si unaelewa? Nakumbuka hiyo siku nilikuwa zangu tu magetoni, ilikuwa asubuhi ya asubuhi. Ananiambia, "Wewe Brian, nitumie picha zako mdogo wangu." Sikuwa na bando brother, unaelewa, sijui ikabidi ninunue bando la jelo nitume picha. Unaelewa? Nimtumie picha, nakumbuka kazi kwa picha kama tatu kama sio mbili. Tatu kama sio mbili. Si unaelewa? Nikamtumia, akaniambia mdogo wangu, kuna washikaji, kuna kampuni moja hivi wamefanya Bosi Mchawi. So washikaji wana series yao moja kali sana. Wanataka cast. So naelewa. Kwa hiyo nitumie hizo picha zako then mimi nitakurudia. Nikamtumia zikapita kama siku kadhaa hivi, baadaye akaja akanirudia akaniambia, poa mdogo wangu umepita, lakini sasa kuna interview ambayo itakiwa ikafanyike. Sasa mimi nikawaza interview. Sijai kwenda kwenye interview yoyote ile kuhusu mambo ya sanaa, sikuwahi kufanyaga interview yoyote ile. Akaniambia sema kutokuwepo na script, yani mwongozo. Sasa hebu niambia mwongozo, mimi nikadata. Mwongoze tena. Aibu, si unajua zile. Nilikuwa sijiamini. Nikamwambia basi sawa madam, mimi na noma, ikifika mwisho wa siku niambie tu tutaingia. Nikamwambia. Sasa ifika mwisho wa siku kama yani kesho tunaingia kwenye interview leo usiku, akanipigia simu madam. Mdogo wangu vipi kesho tunaibuka? Sasa mimi nikawa sijiamini, unajua zile. Kabidi nimpigie simu nimdanganye kwanza, mimi niko kwenye msiba madam, sitaenda. Unaelewa? Msiba umetokea wapi? Nikamwambia msiba umetokea Mbagala. Nani kafariki? Nikamwambia babu. Yaani hapo nimeoa mtu hivi, siendi kwenye interview, unaelewa? Lakini akani bado akawa ananisisitiza, mdogo wangu, mimi nakuomba sana uje kwa sababu hizi jua Mungu kuandikia wapi. Tukaongea pale, baadaye nikamwambia basi tukafikia makubaliano kama fresh nitakuja.
Sasa imefika sasa usiku mimi nikalala, sina nyumbani nikapitiliza. Sasa akanipigia sana simu, nakumbuka ile saa 2 nimekuta call nyingi sana.
Miss call nyingi.
Nakumbuka zile kama miss call 15 hivi. Akasema da. Akasema ngoja niende, nikampigia simu, madam uko wapi? Akaniambia mdogo wangu mimi umeniweka hapa. Nisubiria pale Ubungo pale. Nikafika nikachukua pikipiki pap mpaka pale Ubungo. Nikachukua bajaji nakumbuka mpaka pale Ubungo. Nikamkuta tukapanda gari. Tukaenda sehemu moja tulikuwa panaitwa Bunju Salama, ndo interview ambapo nakumbuka ilikuwa inafanyikia.
Yeah.
Sio, unaelewa. Sasa nimefika pale nikakuta kuna wasanii wengi sana. Wapo ambao washafanya interview tayari, unaelewa. Wengine wapo ambao ndo kwa mara ya kwanza walifika kama sisi. Sasa kitu ambacho mimi kilinipa wasiwasi na uoga, nilikuta madem, si unajua? Wanawake nikuta wanawake wazuri wengi. Sasa nikaangalia da, nikikosea hapa mimi kama mimi nachekwa. Mtoto wa kike atanichukulia poa, si unaelewa. Nikapewa script. Nikasoma pale kama dakika 10 fulani hivi. Nikasoma pale script nikaishika vizuri nikaielewa. Nilikuwa na mwanangu ambaye nilikuwa naingia naye kucheza hiyo script sasa.
Hiyo scene.
Hiyo scene ambayo tulipewa kwa ajili ya interview. Yaani nilianza kutetemeka, si unaelewa?
Yeah.
Hofu imejaa. Lakini baadaye mshikaji ambaye nilikuwepo naye akaniambia, mwanangu, unaweza kaza. Sasa kabla sijaingia stage nilivyosimama kimoyo nikasema, Mungu, kama wewe kweli umenipangia hii sehemu mimi nitoke, nitatoka.
Yeah.
Ila kama hujaruhusu basi. Si unaelewa?
Yeah.
Na nashukuru Mungu kweli nilipokanyaga stage brother, sijui spirit ilitoka wapi. Nikajikuta yani nimeuvaa husika, ile script nimeelewa vizuri na nikaicheza vizuri. Na ndio script ambayo ilinifanya mimi nicheze kwenye Wrong House. So unaelewa brother nikisema hivyo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo.
Kwanza kabisa nimeelewa kwamba watu waliokufanya wewe umesimama ni watoto wa kike.
Wote. Naona Mungu alivyokuwa ajabu.
Watoto wa kike.
Yeah, wote watoto wa kike.
Okay, sasa niambie, unajua umezungumzia swala la hofu, ulikuwa na hofu na hiyo ilikuwa ni interview, lakini Mungu alikusaidia ukapiga vizuri.
Exactly.
Kwenye Wrong House kwa matukio ambayo tumeyaona, tumeona ni mtu fulani ambaye umekuwa mbabe mbabe fulani hivi, yani ile uelewi, yani hutaki kuelewa. Sasa ile ujasiri ule ambao tumeona kwenye Wrong House wakati una shoot, ilikuwaje kwako wakati unaanza? Kwa sababu kama ndo kweli wakati ndo kwanza unaanza kufanya hizo kazi, alafu ukapewa vitu kama vile, yani ulilipokeaje kwanza kitu kama kile?
Kwanza time ambayo mimi napangiwa hiyo cast ya Ben Lee, sikujua kama Ben Lee atakuwa ni mtu ambaye ni mbabe sana na roho mbaya kiasi vile, si unaelewa. Ila mimi nilifurahi kupewa ile cast ya Ben Lee. Si unaelewa? Yeah, nakumbuka kabisa siku ya kwanza tunapangiwa, siku ya kwanza mimi nakuja kwenye interview ndio siku ambayo tulipangiwa cast.
Okay, yeah. Aha.
Yeah, ndio siku ambayo tulipewa cast kwamba utakuwa Ben Lee, utakuwa mtu fulani.
Mtu fulani.
Sasa yani tulidadavuriwa kidogo kwamba Ben Lee ni mtu ambaye bisho, sijui mnyamwezi, kitu gani, si unaelewa.
Ah, okay.
Sasa mimi nikafurahi kwamba kumbe mimi ni mtu ambaye nimepoa tu, si unaelewa, vitu vyangu hivi, si unaelewa.
Mnyamwezi, vitu vyangu.
Lakini sikujua kama Ben Lee atakuwa ni mtu ambaye ana roho mbaya, ana roho chafu kiasi kile.
Okay.
Si unaelewa.
Okay.
Ila yule Ben nimekuja kumjulia wapi? Location na kwenye script sasa. Yeah. Ndio nikajua kumbe Ben Lee ni mtu ambaye ni mgaigai sana, huyu atasumbua sana, Atatesa watu, atanyanyasa watu, ataua watu, si unaelewa.
Yeah. Yeah.
Yeah, kweli kwa hivyo.
Tukio ambalo ulilifanya wewe mwenyewe ukajua ukajiona kabisa hapa kiukweli tukio hata kama ni movie sio la kibinadamu, yani mpaka mwenyewe lilikusisimua, ni tukio gani hilo?
Moja ya tukio ambalo lilinigei changamoto ambalo mimi binafsi lilinipa challenge ni tukio ambalo nilimpiga K na lungu lile pap. Si unaelewa? Nilivyomgonga vile. Unajua sio kwa mashabiki tu, hata mimi binafsi ile nilipoiangalia episode iliniuma kwamba da, kwa kumbe mimi ndo nilikuwa na roho mbaya kiasi hiki, yani kiasi cha kwamba unampiga mtu unamuumiza, si unaelewa?
Msika huo, yeah.
Ni movie lakini lazima huruma ije, si unaelewa? Yeah, umempiga mtu umemuumiza, alafu ni mtu ambaye anatafuta namna ya kuwaokoa nyinyi.
Yeah, alafu
Lakini kwa ubishi wako wewe unaona kama huyu jamaa huyu, lakini mbona mchawi huyu atupoteza sisi hapa, anapofanya wenzetu wanapotea, si unaelewa?
mjeushe. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo, moja ya tukio kubwa sana ambalo lilinigea challenge.
Ukiacha tu na mashabiki walivyolipokea. Kuna shabiki wa RK waliumia sana.
Yeah.
Waliumia sana na